So watu siku zote mkiambiwa mnafikiria kama hizi vitu ni jokes, yani mnafikiria kambe kama hizi vitu hazifanyiki. Hizi vitu kila siku guys, ambao wanakuja kwa YouTube, kwa mitandao yote, wakija wakielezea, mnafikiria as if someone looks, yani mtu anatafuta tu content ya kuambia. Hamjui ya kwamba mtu anakuambia kitu ambacho kitakusaidia wewe mwenyewe kesho. So imagine hii situation imefanyika kwa msichana ambaye ametoka Lebanon miaka 5, 5 good years, miaka 5 mtu amfanya kazi Lebanon, na imefika siku yake ya kusafiri, kwa sababu hana mme nyumbani, yani kule nyumbani alikotoka, the lady was from Mombasa, na kwa sababu hakuacha mme wake nyumbani, na alikuwa ana lazima ya kwamba ile siku ya kwanza atakayofika apatane na mwanaume. Yani yeye target yake ni kwamba siku ya kwanza ambayo atafika Kenya apatane na mwanaume, na hata before afike huko Kenya, hata before afike hiyo Mombasa ambayo amepanda ndege ambayo ina Mombasa, before afike huko huku huku akayamalizia huku huku. Hizi vitu tunasema kila siku, yani I'm very much sure kokote utaka kwenda lazima utapatana na content kama hizi ambazo za kwambia Kadama amefanya hivi na hivi, mtu fulani amefanya hivi na hivi, msichana kutoka Arabuni amefanya hivi na hivi, mara ameibua pesa, mara amebakwa, ni vitu ambavyo si natural kiukweli, si vitu ambavyo vinakuja katika kawaida, ni vitu ambavyo mtu anaweza akajikanya mwenyewe ama akajizuia mwenyewe na asifanye. Si lazima ati mtu ufanye kuambiwa usifanye hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe ukiangalia tu kwa macho yako hivi, wajua wazi kabisa hichi si kitu cha kufanya, hichi si kitu ambacho nafaa nifanye kwa sasa. Si kuwa ati haujui, wajua, lakini hata ukiambiwa pia wafikiri tu, ah, achana na huyu, huyu ni content anatafuta tu, ah, achana na huyu anafanya tu. Guys, let you guys understand that these things ni vitu ambavyo vinaambiwa na watu, si ati mtu ameketi amefikiria amechukua kitu chake amekuletea. Ni kitu ambacho mtu kimemtokea na basi akakuletea ili ujifunze funzo, liwe kama funzo kwako na kwa wengine wale pia, ili ukipata usambazie mwenzako in a way that yeye pia unamsaidia, kwa sababu once ukisaidika wewe na mwenzako akisaidika wewe, ni thawabu moja ya thawabu ambazo zipo, na ile blessings ambayo utaipata ukimgawanyia mwenzako akisikia ama akijifunza kutokana na ile neno ama kutokana na ile story fulani ambayo imetokea mtu fulani mwingine tofauti na wewe na mimi, basi ujue pia atajikinga na atajiepusha na kamwe kabisa hatafanya kitu kama hicho. Hebu unaweza imagine huyu mtu amefika mpaka Kenya, ametoka zake Lebanon, amesafiri vizuri salama salmini, ameenda mpaka Kenya, amepumzika vizuri, amefanya kila kitu ambacho chafaa kufanywa, kila ile jambo lake ambalo yafaa alifanya amefanya vizuri, kama ni kufanya structure zake, building zake, kuona wazazi, everything amefanya kila kitu. Na kwa sababu alikuwa amepewa mwezi mmoja tu basi, mwezi mmoja tu basi ndo amepewa aende zake nyumbani. Na kwa sababu gani amepewa mwezi mmoja? Niliulizia pia, and I'm telling you guys, kwa sababu ameketi 5 good years, na kwa nini ameenda tu mwezi mmoja na bado yataka kurudi kwa ile familia ile ile? Kwa sababu ile family ni nzuri, haina shida, ilikuwa inamkonda, yani ilikuwa inamshughulikia vizuri, inampa mshahara mzuri, inampa chakula, mahali kwa kulala, everything ambayo msichana anataka kuyapewa, kiasi cha kwamba mpaka ile siku yenda zake nyumbani, yule madamu wa ile nyumba alimpa zawadi, alimzawadia, akamzawadia mwanangu, yani amuita kama mwanake ile ile, mwanangu, chukua hii mpelekee watoto wako. Msichana alikuwa na watoto wawili, chukua hii mpelekee watoto wako, mpaka yajua watoto wa huyu msichana. So imagine msichana akaenda vizuri, ampata zawadi zote, ampewa mpaka pesa ya kwenda tumia nyumbani kwa ule mwezi, alilipwa ule mwezi na bado hatafanya kazi, atakuwa nyumbani, lakini bado akapata mshahara wake. Kiukweli sasa hata wewe mwenyewe wafikiria, wewe mwenyewe unaweza jiuliza, wewe ambao unasikiza hii voice, wewe ambao unaona hii, unaweza jiuliza huyu msichana ni kitu gani zaidi ambacho kwa akitaka? Kama ni mshahara yapewa, kama ni chakula yapewa, kama ni aliko kulala pia yapewa pazuri. Ni kitu gani kile ambacho kinamfanya huyu msichana yani afikirie tofauti? Yani ni kitu gani? Hata wewe mwenyewe ukiangalia ni kitu gani ambacho kinamfanya afikirie tofauti? Lakini msichana wetu maskini alipopanda ndege yake, na alikuwa anatumia ndege ya Saudi Arabia. Ndege ya Saudi Arabia ilitoka Saudi Arabia mpaka wapi tunahitaji hiyo nchi yenye alikuwa yuko kwa transit, akachukua na akafanya nini, akaenda zake Kenya. Kufika Kenya sasa, kwa ile ndege ienda Kenya, kwa ile ndege ambayo sasa yeye ndio ienda Kenya, akapatana na familia ya Kiarabu pale ndani, na ile familia ya Kiarabu ilitoka Saudi Arabia na ikamwambia bana yani walikuwa wanazungumza, msichana kwa jua Kiarabu, so ile wameshuka Kenya ile wale walipomuona tu walijua huyu ni kadama, huyu anatoka kufanya kazi ya nyumba. So akawa anamuongelesha ile kwamba oh, mtoka wapi? Msichana akamwambia kwenye ametoka Lebanon. Ah, ulikuwa unalipa shilingi ngapi huko? Akamwambia, basi si ufanye kazi na sisi, sisi tutakuchukua direct kutoka hapa, kama tutarudi turudi na wewe, tutakushughulikia, tutakupa kila kitu ambacho utakuwa wastahili, utaishi na sisi. Sisi tumekuja tu kwa vacation hapa kwa wiki 2, tufanye na wewe.
So msichana kwa sababu alicheki, ni watu wenye nishawaona, nimewaona kwa macho yangu na wajua, na wamefika paka Kenya, wanapaka wanakuja vacation Kenya. Na msichana akaahidiwa ya kwamba siku yote ambayo sisi tutakuwa tutafanya nini, twaenda kwa vacation yetu Kenya, tutakuwa tukubeba pia. So msichana hiyo ikamzingua, ikajua kabisa sasa mimi nitakuwa nikienda na hawa nitakuwa nafanya kazi in case kama wanaenda vacation Kenya watakuwa wananibeba. So msichana akaamua kabisa kuachana na ile familia, ile nchi ambayo alitoka. Na ndio hapo msichana akageuza nia yake ya kurudi kule, akablock wale, akawazimia simu yani, akakataa mawasiliano na wale. Na imagine kule wale wasichana wale watu ambao wameishi nao miaka 5 walikuwa wanampenda kupindukia, in a way that kila wakati walikuwa wanamjulia hali, umefika, kukoje nyumbani, salama. So akaona itakuwaje nimepewa mwezi mmoja, alafu kila wakati ananijulia hali, kuendaje kuendaje kuendaje. Sasa hii na mimi nimepata hii familia nyingine, ambayo familia nyingine nimeona wana mtoto mmoja na mtoto kwa almost 5 years, hata nisumbua sana. Sasa kwa nini nisigeuze niende huko kwingine, wakati huko kwingine nimekuwa promise ya kwamba nitakuwa pesa kadhaa kadhaa kadhaa. Kama kweli basi msichana akaamua kwa block ile familia kule Lebanon, na akaamua afanye nini, aende na familia ya watu Saudi Arabia. So hii familia ya Saudi Arabia ilipomaliza kazi ama ilipomaliza vacation yake Kenya, walipomaliza vacation yao ambao walikuwa wafanya Kenya, ile mzuruzuro yao walipomalizana nao, wakamcontact huyu msichana na wakampigia simu, wakamtafuta, wakamwambia it's a time sasa, wasemaje tukutafutie visa. Msichana akakubali, akasema it's okay. Na ile family ika communicate na familia zao ambao watu wao wako huku, wako Saudia, wakatengeneza visa everything, kila kitu, tikiti na nini, wakajumuisha pamoja, msichana kwa business class pamoja na hii familia ya Saudi Arabia, wakapanda moyo wakaenda zao. Unaweza fikiria, yani unaweza imagine hiyo situation. Wakapanda moyo wakaenda zao. Alipofika kwa hiyo nyumba sasa, kizaza ndo kikaanza hapo. Alipofika kwa nyumba, msichana alipewa tu sheria moja, aliambiwa take care of our kids, yani huyu mtoto wetu tumwangalie vizuri, na kuna vidogi viko pale nje, huwa vicheki tu, huwa vicheki poa. So msichana pale akaanza kushtuka, akamuuliza yule madam, alimuuliza tu kwa utaratibu, akamwambia lakini madam, huku niambia kama nije niangalie vidogi, kuna vidogi, kuna fanye viangalie. Madam akamwambia vile wale ni pets tu hapa nyumbani, hawaharibu sijui. Unaona ile ambembeleza tu, akamwambia msichana akawa lalamika asema bana, mimi naogopa bana, naogopa kushika hata dogi, mimi sijaishughulikia dogi kwa maisha yangu. Lakini msichana alikuwa insisted mpaka akaonyesha jinsi gani ambayo iweza akashughulikia wale maumbwa yani. Na ndo pale basi msichana alibidi amue afanye japo hataki, lakini uzuri ile pesa ambayo aliahidiwa bado ni mshahara ni ule ule yani. Hakugeuziwa ile mshahara ambayo alikuwa ameahidiwa akiwa Kenya. Hakugeuziwa na mshahara ukawa ni ule ule, na akaendelea kufanya ile kazi. Wale waajiri wake waliopandwa kule walikuwa washamblock, wale walikuwa hakuna communication. Alikuwa hana mawasiliano na wale waajiri wake wa Lebanon ambao walikuwa yawashughulikia before. Na ilifika ile time ambayo ile tikiti ilikuwa fahamu msichana arudi, tikiti ikaisha, azinani tikiti ikafika ile time yake, hakuna mtu ambaye amesafiri. Wale pia wakaamua watafute mfanyikazi mwingine, watafuta mfanyikazi mwingine. Alikuja akajua hilo baada ya kuwa ile nyumba ambayo ilikuwa yuko Saudi Arabia alipata ina mateso na sivyo alivyokuwa anatarajia. Mateso mengi ambayo alikuwa yapata ni kwamba alikuwa hapumziki. Mshahara alikuwa yupata, chakula yala, mahali kwa kulala pia kwako, kama alivyokuwa ameahidiwa tu vile vile na wale watu wa Saudi Arabia. Lakini tatizo hapumzishwi msichana wa watu. Msichana wetu lazima arauke, mtoto aende shule, ikifika usiku sijui baba akitoka kazini lazima amshwe apike, mama hajui kupika, hajui lolote. Ni familia ambayo imezoea kukula chakula cha delivery. So msichana mpaka sasa tunavyoongea, msichana communicated with me na akawa yaniongelesha, yani kambe kama yolia ile kijua, yani ile KG na juta, KG mimi na juta, na juta mimi KG nilifanya ugonjwa gani huu? Namuuliza what made you, yani kitu gani kilikufanya ukazengulika ukakubali kuingia box ya hao watu wakati kule ulikuwa kwa kila kitu? Ni kitu gani kilikufanya? Msichana anasema kitu kikubwa ambacho kilinifanya mimi niingie box ya hao watu mpaka niungane nao niwasafiri nao ni kwamba nilijua kila mwezi baada ya miezi 6 ama mwaka mmoja nitakuwa nasafiri nao naja Kenya na bado narudi kazini, kwa sababu mimi niko na watoto, niko na family kule, nikienda hawataki kuniachilia. So tatizo lake kubwa ni kwamba wale watu wa Lebanon walikuwa hawataki kumwachilia kurudi nyumbani, lakini anawashughulikiwa vizuri kila kitu, na wale wanamshughulikia kama mtoto wao kwa sababu ni watu wazima, lakini hiyo hakuiona kabisa hiyo. Na hii ndio pale tunasema maokoto kokote, maokoto popote, lakini pale popote unapopaona ama unapopasikia, kabla hujaacha yale maokoto ambayo unataka kuyaacha ili ufuate yale mengine kule, anza kupima maji na unga, uangalie, je, nikiacha yale Nitapata zaidi ya yale ama nitapata kama yale? Ukiona utapata zaidi kama yale, anza kuangalia yani health situation yako. Usiangalie tu mshahara. Watu wengine sasa wakitaka kazi au wakitafuta kazi wanauliza tu mshahara shilingi ngapi? Of course mshahara unaweza kuwa tulipo 4,000, 3,000, lakini je, ile situation ambayo utapata nao pale ambapo utaenda fanya kazi itakufaa? Is it going to fit you? Anze kujiuliza hilo swali. If that situation gonna fit you, then go on. But kama hiyo situation unaona haitakufit, afadhali ukae pale ambapo uko. This is KG Chipande guys, please make sure to subscribe, like and share this video. See you.